Jambo kubwa, heshima yako.
Nashukuru, marhaba, asante.
Karibu sana. Ama umekuja kiuheshimiwa kwamba bana mtu mzima leo nimekuja kwenye hili swala.
Nimekuja kwenye swala hili ya mwaka wake, na leo amesema anaweza akatupa jambo la kuonyesha kumvalisha pete mwenzie. Kwa hiyo ndio maana tumekuja kushuhudia. Mungu tutaulizwa mashuhuda kina nani, na sisi tutaonyesha kidole tulikuwa sisi siku hiyo. Kwa hiyo la msingi ni hilo, ndio tumekuja leo kwa masuala hayo mawili, birthday yake, lakini vile vile kuangalia anayemvalisha pete wake.
Sasa kidini, kibinadamu, kimaisha na mfumo wa Kiafrika na Tanzania, hili jambo lina ukubwa gani?
Kwanza kwenye kumbukizi naona litakuwa liko la kawaida tu, pia mama alipokuleta duniani, lakini kwenye ndoa hili lina nafasi kubwa kwa Mwenyezi Mungu la kuonekana tuoe madada tukuze wao huko mtaani. Kwa hiyo kuna tija, kuna jambo zuri katika hili la kuoa.
Sawa sawa. Kuna kwa Haji Manara hana hiana bwana. Mkubwa una ushuhuda na huo, waandishi wa habari pia tuna ushuhuda na huo, alhamdulillah. Yeye akipata acheleweshi, mtashuhudia tu shamra shamra ndoa.
Ndio, ndio.
Labda tupongeze hili jambo au labda kuna namna awe analipunguza labda.
Mimi naona kwamba tumpongeze kwa sababu mwisho wa siku ukiondoa mtu weka mtu. Ndio maana yake ukiondoa mtu weka mtu. Naam, kuna lingine?
Usisubirie.
Hilo tu. Labda kama kuna mwingine jamani kunihoji. Mkimaliza niondoke.
Sawa sawa. Mkubwa tu jambo ambalo aliposti Platnumz usiku wa jana, alitangaza hayupo kwenye mahusiano.
Ndio.
Ghafla siku hiyo akasema yupo kwenye mahusiano. Hatujaelewa hapa mkubwa.
Nishtuka kwa sababu mimi namsimamia muziki tu, simsimamii mapenzi yake. Lakini mwisho siku nikaongea naye kwenye simu kama vipi, mbona sielewi? Akaambia mkubwa, Instagram ndo tunapochezaga huko. Kwa hiyo amecheza tu, lakini mambo yake anajua mwenyewe. Lakini mle kacheza tu, tuendelee kwenye ukurasa mwingine.
Huba linaendelea.
Huko usinihusishe. Mimi unaniambia bwana lini natoka ngoma mpya nitakwambia. Sio mambo ya mapenzi.
Sasa na nimeona kionjo kile.
Naam. Ndio hivyo.
Kasimpe kama.
Tuendelee chengine.
Sasa mkubwa, hili nafikiri tulizungumze kihekima zaidi kuhusiana na swala msanii wako pia Diamond Platnumz.
Naam. Sawa. Naam.
Kuna interview alishawahi kufanya mama yake Zuchu, yeye akazungumzia negative kuhusiana na swala la Diamond na Zuchu. Lakini kuna interview pia alifanya mama yake Platnumz pia naye akazungumza negative kuhusiana na Zuchu.
Naam.
Labda tuzungumze kihekima ile mzee wangu. Sijui tuliweke vipi ili hizi pande angalau tujue labda kuna usawa au nini.
Walivyoongea wale kina mama ndio iwe kwa hivyo hivyo kwenye utaratibu mzima wa kidini, wa kisharia, wa kila kitu. Vile walivyozungumza sasa ndio hivyo hivyo.
Watoto hawafati.
Kwa upande mwingine Zuchu pia ni msanii wa Wasafi, wewe pia unamlea pia kama msanii ambaye yuko pale.
Sahihi. Sawa.
Kumekuwa na maneno ambayo yamekuwa ni mengi pia, wanamwataki kwenye mitandao kwamba familia imtaki pia, wakati mwingine kama Diamond, kama maneno kama ya leo. Huoni kama wewe meneja unaweza kumdefend ama ukamzungumzia kidogo msanii wako kama
Mimi naamini kwanza yeye Zuchu kafuata pale, kafuata biashara yake ya muziki. Hakuna biashara nyingine alofuata pale. Kwa hiyo hayo mengine kama yapo kama hamna, yeye anajua yeye, lakini yeye pale kafuata muziki na muziki wake anaenda vizuri. Huwezi ukazungumza kwenye madada watano afu usimtaje Zuchu, utakuwa unakosea. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye kafuata sanaa yake na sanaa yake anafanya vizuri.
Zanzibar mna jambo tarehe 27.
Tunampeleka mtoto wetu kwa mara kwanza ardhi ile, japokuwa ameshaenda labda kwa yeye mwenyewe kama mguu wake, lakini kwa mguu anapelekwa kwa nguvu zote. Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari twendeni.
Tumezoea kuona mahusiano ya watu maarufu, yani mastaa, huwa hayadumu.
Unajua Mwenyezi Mungu kila mtu anamtengenezea riziki yake. Sasa huwezi jua, maana vyombo vyenu nao vinaenda vingi hivi, mwisho wa siku unasikia mtu anakuja kunitukana bila sababu. Lakini mimi ninachoamini Mungu anapokupangia ndio atajua bwana huyu anakaa naye miezi 7, miezi 10, miezi 100.
By the way, leo mmekuja kwenye shughuli ya pande mbili. Pande ya wanafamilia mwenzenu Zailisa, familia ya Jua Kali na shemeji yenu Haji Manara. Tuanze kuizungumzia hii shughuli kwenu, mmeipokea vipi? Tuanze kwako Alice.
Tumepokea vizuri kwa furaha na shangwe kwa sababu ni jambo zuri. Unajua watu wanapotaka kukimbia dhambi ya uzinzi ni hata Mungu pia anafurahia. Kwa ni kitu kizuri.
Mko naye sambamba Zailisa kwa asilimia ngapi?
99%. Tuko naye 99%. Yeah.
Ifanikiwe swala.
Kabisa.
Na leo mtafarijika kuona anavalishwa pete.
Sana, yani ndio kiu yetu.
Chifu sikio ambayo mnasubiri kwa hamu.
Kupita kiasi.
Sahihi kabisa.
Kwa upande wako kuhusiana tukio la leo?
Au nimekimbia na mic ya watu.